Letu wakati mwingine na haya mambo yetu ya asili, kuna wakati inaweza kafika hata miaka 2 au miaka 5 hiyo nyumba ya Mnandi haijaonekana, na inapoonekana wanaigombania, haina thamani, haina gharama. Gharama itatokana na wahitaji. Ninapozungumza hivyo najua hamnielewi, maana mara nyingi huwa nawaambia hiki hakina gharama. Mtu anakuambia nahitaji aichunju, aichunju. Washirikina wenzangu pia hapo wanaelewa, maana ni aina ya mafuta ambayo yana taarifa kidogo, ndio tunatumia kwenye miujiza. Aichunju sasa shingapi? Kisoda. Kisoda si mnakijua, maana kisoda kina nguvu kubwa sana ya hiyo mafuta. Unaweza ukauziwa milioni 30. Kisoda cha hayo mafuta aichunju. Na wale ambao mnataka kufuatilia ushirikina wangu, nendeni Kigoma nyumbani. Nendeni, kuna soko linaitwa Mwandiga. Mkaulize bana, mimi shida yangu aichunju. Kwanza atakwambia wewe usiongee mbele za wengi, njoo tusogee pembeni. Unayo? Ndiyo ninayo. Ehe, utanifanyaje? Hakujui. Atakwambia unataka kiasi gani? Mimi nataka tu kidogo ambayo naweza nikatumia hivi na hivi. Haya, nataka milioni 30. Maana yake hayana thamani. Lakini kuna wengine tunaenda tunanunua kwa shilingi milioni 5. Kuna mwingine anaenda anapewa tu, kwa sababu na wao wanategemea kitu fulani kutoka kwake, pengine chenye thamani kama hiyo hiyo au zaidi ya thamani hiyo. Kwa sababu katika mambo haya tunatengeneza connection kwamba mimi kwa kuwa nina uwezo wa jambo hili ninakupatia. Ndio maana hata haka na mimi nilibakisha walioniwezesha machache pia na mimi nikawawezeshe. Hii ndiyo nyumba ya Mnandi ndugu zangu, washirikina wenzangu. Hii ndiyo nyumba ya Mnandi, ndege anayeishi baharini. Maana wengine tukiwaambia wanasema mbona kama sio yeye huyo hapa. Sogeza kamera hapa waone, hii ni nyumba ya Mnandi. Ina miba miba hii hapa, na ni laini tu kama sponge. Nyumba ya Mnandi laini kama sponge. Kati yenu kuna mfanyabiashara, maana mmemuona, kumuona tu ni riziki. Kama kuna wafanyabiashara, naombeni taarifa jioni mmeuzaje, au kesho jioni mmeuzaje. Ni huyo hapa, nyumba ya Mnandi. Haya, nani aje tumpake kidogo dawa hii akaonesha kwenye kamera, maana nikipaka mimi watasema huyo mshenza na miujiza sana, asija kama ametuonesha lakini kumbe ni miujiza. Aje nimuoneshe hii nani, hii nyambiragiza. Kwanza ni mgodi ambao ni kama jiwe, na uzuri tujiwe bado tupo kwa sababu sikuisaga vizuri sana. Ngoja nikuoneshe. Haya, hapa onesha pale kwenye kamera, maana wanaweza akasema hii itakuwa makeup ya kike bana. Lakini jiwe hili hapa. Onesha jiwe hili. Baba, bahati iko upande wako. Ungeketi kidogo ili niangalie. Nasema ungeketi kidogo ili nichekeche kidogo tupate jiwe. Iwezekana tulisage pamoja wote. Maana hii ni dhahabu kabisa hii, tunailinda kweli kweli, yani hata ikidondoka kidogo, yani unaweza ukatafuta kijiji wa kusaidia kuiokota. Umeshaonesha kwanza au?
Eh.
Hii tayari.
Au
Eh?
au
Yaani hata tukisambaza hivi yenyewe hii ndio nyambiragiza baba, unaona? Yaani wanawake siku akiibaini watajua ni makeup, lakini sema na gharama tu. Wangetumia kama makeup. Naomba karatasi, mtumie karatasi.
Hata hii inatosha. Hebu tuone, tujaribu. Itaweza kutufaa kutuchukulia hili jiwe. Yes. Faa kabisa. Baba, hii ni nyambiragiza. Kwa wale wanaojua hii hatua, kwanza kati jiwe lake hili hapa. Na hili tukisaga ni makeup hii, huu ndio mgodi wake. Tunaipokea katika mfumo wa jiwe.
Okay.
Ndio mgodi wake. Kwa sababu wengine ukipaka hivi wanahisi labda kuna kemikali zimechanganywa, lakini ushahidi wa jiwe huu hapa. Sio jiwe tu, vipo vimawe vidogodogo ambavyo hapa tukiponda ponda, ukiona hata jinsi nilivyokuwa navuruga hapa, mtaona kama inang'aa kabisa. Yaani hata nikifanya hivi panang'aa. Huu ndio mgodi wa nyambiragiza. Ninapozungumza hivyo ninamaanisha nini? Ndio maana hata nasema washirikina wenzangu, humu nimeweka 1 2 3 4 5. Haya mafuta Nyambiragiza, ufunguo wa riziki, yana hivyo vitu. Na hivyo vitu hakika vimo. Ndio maana hata mabaki nawaonesha. Maana kuna wengine ukimwambia hivyo anasema wewe utampata tumbusi wapi Dar es Salaam? Wewe Nyambiragiza utamtoa wapi? Hata sisi wenyewe tuko vijijini hatupati. Wewe Mnandi, sisi wenyewe tuko Pemba hatuna. Wewe unapata wapi huyo hapa? Sababu ya hayo ni nini? Sababu ya hayo ni kuendelea tu kutaarifu umma kwamba ni kweli kabisa Dar es Salaam kuna waganga wengi, hasa mikoa mikubwa mikubwa kuna waganga wengi. Shida ni kumpata mganga mkweli. Shida ni kumpata mganga anayefuatilia ukweli, kwa sababu waganga wapo na watu wanahudumiwa kila siku, lakini wanaofanikiwa ni wachache. Kwa nini? Kwa sababu amepata tu mganga, lakini hajampata ule mganga mwenye uwezo anaohitaji. Na ndio maana wakati mwingine tunapokuwa tunataja baadhi ya vichache, tunavitaja kwa mifano na kwa uhalisia, ili kila yule ambaye amegundua kweli hakika nina uhitaji huo, anaona kweli nitapata. Na ndio maana mimi huwa napata wateja mpaka waganga wenzangu. Kwa nini wanakuja? Kwa sababu wanajua mimi katika vita ambavyo huwa sifanyi ni kulipua jambo. Mtu namdanganya, wewe huku sasa humu nimeweka kuna kizimba hiki na hiki na hiki na hiki, kumbe havimo. Maana kukuthibitishia havimo haitatenda kama mlivyokubaliana. Lakini kizimba kikiingia kwenye dawa, alo kinafanya kazi. Kinafanya kazi. Na ndio maana nawaambia kuna baadhi ya vingine kama hiyo nyumba ya Mnandi, sijui hizo Nyambiragiza, kuona tu hivi, kugusa tayari ni riziki. Na mwingine anaweza kujiuliza sasa kama ni hivyo si tuchanjwe kabisa, hiyo ni sahihi. Hiyo ina tunguli yake ya kuchanja kwa ajili ya riziki. Nyambiragiza ina tunguli yake ya kuchanja kwa ajili ya nyota. Na ndio maana mimi niliwaambia okay, sasa wengine wanakuuliza mfalme, kweli tumeona umekuwa ukitueleza una uwezo mkubwa wa dawa na unawaambia watu kwamba wawe matajiri. Sasa vipi wewe ni tajiri au ni maskini? Sasa mara nyingi wanaoniuliza hayo maswali huwa nawauliza, mnanifahamu? Ingia mtandaoni, andika utajiri wa Mfalme Dr. Fadhili, ndipo utagundua kwamba nina utajiri kiasi gani. Kama na nyinyi mna simu, ingieni. Mwaka 2006 mimi serikali imenitangaza kama kijana mwenye utajiri Tanzania. Nikiwa na miaka 19, 22, namiliki Land Cruiser V8 rangi ya kijani ambayo inauzwa milioni 250, na nilikuwa nayo mpya kipindi hicho. Mpaka TRA inafika hatua wanakuja kuchunguza huyu vipi? Ni mimi Dr. Fadhili, ni mimi. Ndio maana nawaambia siwakatazi, ingieni mtandaoni muangalie. Pale mtakuta kuna vichwa vya habari vingi kwa sababu waandishi walikuja wengi. TRA yatikisa utajiri wa Dr. Fadhili, Dr. Fadhili anyang'anywa majumba yake, Dr. Fadhili sijui magari yake yachukuliwa. Kwa hiyo utajiri jamani, mimi sipendi niseme upo, ingieni kule mtandaoni, halafu mkisha maliza kule nitafuteni, mtagundua kweli huyu mbwa anachosema kweli. Kwa sababu wakati mwingine Wengine tukiwaambia wanahisi hivi sasa jamani, hivi kweli hizi za riziki tutazitumia mpaka lini? Sasa kuna zingine unatumia hazijakamilika, lakini sisi tunatumia ambayo tumeonja. Ndio maana nawaambia hii mimi nimeonja, inazungumza kama ielekeze tu, mimi nataka 1 2 3, itakuwa. Yaani usipoteze muda, si nini nini. Nimeandika kila kitu, lakini maji haya hapa nitazituma baadaye kwenye group kwa wale ambao wanataka. Kisima cha Mfalme. Na maji haya pia yameandikwa. Tumeshauriwa tuweke Kiingereza na Kiswahili kwa sababu wengi wameyahitaji, sio Tanzania peke yake. Kwa hiyo hapa utaona kuna Kiingereza, hapa kuna Kiswahili. Ni maji yenye miujiza na nguvu kutoka katika kisima chenye nguvu za falme za zamani. Kimesaidia wengi kukata kiu na kuondoa maradhi mbalimbali ya kurogwa na ya kawaida. Package milizi 250. Kisima cha Mfalme kimetoka kwenye kisima cha falme za zamani, kinachobeba muujiza na nguvu ya falme za zamani. Sasa wakati mwingine naweza mkaniuliza, sasa mfalme, wakati uliposema wanajadi wote inabidi tuwe matajiri, ulimaanisha tutumie hivi vitu au ulikuwa na maana gani? Maana yangu sikumaanisha tutumie hivi vitu. Maana yangu ilikuwa tofauti kabisa. Maana yangu ilikuwa tuelewe asili na tujue asili inavyoweza kututajirisha. Kwa sababu hayo yote niliyoweka humu nayafundisha kila siku. Kwa hiyo kwa wale wanaozingatia huwa naeleza kabisa. Maana kuna wengine ananiuliza, okay, nimeibiwa, nafanya nini? Nimeibiwa sasa hivi. Nafanya nini? Namuelekeza, hai, kachukue sindano. Ukishachukua sindano ya kushona nguo kawaida, hebu tafuta turatura, tafuta wembe, nikupe maelekezo. Na akifanya watu wanapiga simu, mambo yangu yamekaa vizuri. Kwa hiyo wengine wanasikia ila hawafanyi. Lakini kwa sisi ambao tulishafanya tuna uhakika wa haya tunayoyafanya. Na ndio maana nikaeleza wazi kwamba mwanajadi yeyote ambaye amekubali kuitumikia asili anatakiwa kupata hatua ya mafanikio.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget, yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda. Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.